Maombi amezama, yuko rohoni kweli. Nikamfuata tu nikamwambia, mama, hebu simama kwanza. Akasimama akaniangalia. Oh, haleluya. Nikamwambia, Mungu ameniambia nikuulize, hao watoto wote hao wa mume wako? Huyu mume wako? Umesikia au kusikia? Nikamwambia, kwa nini umeniuliza? Nikamwambia, ni Mungu ameniambia nikuulize. Akasema, huyu mdogo sio wa kwake. Sio wa kwake. Akaniambia, na maombi ninayoombaga hapa ya kulia huwa ni hiyo dhambi inanijia mchana na usiku. Yaani unaweza kufikiri una muombaji. Ui. Kumbe nakwambia uko na gugu. Anasema, nikamwambia sasa mbona unaombaga hivi unalia? Ninaitubia hii dhambi, sijapataga mtu wa kumwambia kamwe. Mwambie mwenzio kufunguliwa vifungo vya siri. Nikamwambia sasa uniambie bwana. Akaniambia tena sithubutu kusema sababu huyu mtoto baba ndio anampenda kuliko hao wengine. Na baba yake ni ile geti liko pale. Na nilienda kuangalia yule baba kopi huyo mtoto. Kopi. Akaniambia sasa nikimwambia kuna usalama wa hii ndoa, kwa hiyo inabidi ameze. Unasikia? Na meza. Sasa mchungaji utafanyaje hapo? Alafu ule mtoto ule baba akienda dukani ndio anamchukua namba moja. Yuko naye. Akija yuko na samaki. Yaani anampenda kuliko. Lakini ndio hivyo. Ni mlimao umeoteshewa na chungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kanisani wako wengi. Ukisema kuwaumbua mpaka wengine ni wachawi. Walipewaga vibuyu wamevipaki mahali. Wengine ni washerati tu. Wamo zile ile volcano ikichipuka papu unasikia mtu amezini. Nyoi. Anatengwa watu wanalia, hey, jamani msameni, si ametubu, si ametubu. Kifungo cha siri. Nani ananielewa kidogo? Nalipata kwenye ndoa. Kila mtu ana ugonjwa lake.
Amen.
Lililojificha ndani. Mwambie mwenzako, Waone watu tu wakitembea wamebeba makonokono mengi, na ndio maana kanisa la Mungu halifanikiwi. Lina vifungo vya siri vimewafunga watu. Ukitaka kuongea kwa ukija anakuja na mahitaji yao, unakuta tu anaambia naomba nifanikiwe, naomba nifanikiwe. Fanikiwa rohoni kwanza, ndio utafanikiwa nje. Usipofanikiwa kwenye roho, hata nje ni uongo, hakuna matokeo. Hata uombewe, nenda kwa nabii yoyote, hutafanikiwa kama hujafunguliwa roho yako. Bwana asifiwe. Niendelee kidogo katika kitabu kile cha Zaburi 88 mstari wa 15. Zaburi 88 mstari ule wa 15.
Sema Zaburi 88:15. Neno la Kristo linasema, Nateswa mimi
Ninateswa mimi
hali ya kufa tangu ujana.
hali ya kufa tangu ujana. Yaani kuna kifungo kiko ndani, unaiona mauti, ni mtu wa kukata tamaa, ni mtu wa kuhuzunika, kifungo kimekaa ndani. Nateswa mimi hali ya kutaka kufa tangu ujana. Hawana amani, hawana furaha, kuna kifungo kimejificha ndani. Leo ni siku ya Bwana. Leo ni siku ya Bwana. Lazima Bwana atashughulika na vifungo vya ndani. Nani anaamini kunaenda kufunguliwa kifungo cha ndani? Wengine ni vifungo vya hasira wanavyo ndani mwao, uchungu. Akiguswa kidogo tu anakumbuka mambo mengi, hajui kuachia. Marko 5 mstari wa 25 na 26. Marko sura ya 5 mstari wa 25 na 26. Huyu mama huyu alikuwa anateswa na kifungo cha ndani, maana ule ugonjwa ni ugonjwa wa aibu, si ugonjwa wa kuongea kwa watu, si ugonjwa unaweza kuondoka kwenda hospitali mwenyewe kama vile una malaria. Sio ugonjwa unaweza kuondoka kwenda tu na kusema nina typhoid. Si ugonjwa unaweza kusema nina ugonjwa wa ngozi. Ni ugonjwa uliokuwa ukitoka ni wa aibu. Soma.
Neno la Kristo linasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Ni vifungo vya ndani. Nasikia hichi kifungo cha ndani, alafu ni kifungo cha aibu. Damu zinamwagika. Utatoka mbele ya nani? Utatoka mbele ya mtoto yupi? Utatoka mbele ya watu unasema unaenda hospitali? Hakuna hata siku moja. Ilikuwa ni kifungo cha ndani, kilimgharimu akae ndani kwenye chumba ndani tu, asitoke, amefungwa na kile kifungo. Lakini ukisoma 27 ndio mahali anasema aliposikia habari za Yesu alisema, nitapita kwa nyuma ya mkutano, siangalii wanaongea nini, siangalii aibu, mpaka nifunguliwe kifungo hichi cha ndani. Bwana asifiwe. Alifunguliwa kufunguliwa? Utafunguliwa ama ufunguliwe? Sema kwa jina la Yesu, vifungo vya ndani, vifungo vya ndani, vifungo vilivyoshika nafsi yangu, kwa jina la Yesu, tangu leo vinafunguka sasa, vinafunguka sasa.
Vifungo vifungo vilivyoshika kwa jina la Yesu, tangu leo vinafunguka sasa, vinafunguka sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Hebu pambana kidogo kufungua hivyo vifungo vya ndani, haya magonjwa ya ndani yaliyokushika, kama ni roho ya uzinzi, roho ya uchafu, roho ya uongo, iachie, iachie, iachie kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, vifungo vya siri nakamata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho iliyokuwa ndani ya vifungo vya aibu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu.
Vifungo vya ndani, vifungo vya ndani, vifungo vya ndani, vifungo vya ndani, ondoka. Mwambie achia mwili wangu, achia kwenye mapafu, kwenye ini, bandama, figo, moyo, kwa jina la Yesu.
Mshitaki wangu, ewe mshitaki wangu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, vifungo vyote vya aibu, vifungo vyote vya aibu, vifungo vya aibu, vifungo vya aibu, maagano ya siri, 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 hebu yavunja maagano, vunja maagano, vunja maagano, vunja maagano ya siri, maagano ya siri, maagano ya siri, vunja kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Toka. Iwe ni mizimu, iwe ni mizimu, iwe ni roho ya uchawi, iondoke. Hivyo vifungo vya ndani, hivyo vifungo vya ndani viachie kwa jina la Yesu. Pigana navyo, pigana navyo, pigana navyo, vikate, vikate.
Kila agano la mateso linalokutesa juu yako na siri, katika jina la Yesu livunje, pasuka kwa damu ya Yesu.
Amen. Sio ngapi vifungo vya ndani wanaweza kuvisema.
Unaweza kukuta kuna roho zinatembea na wewe za kimizimu, lakini usijui zinashika uchumi. Ukishika tu fedha vinakimbilia. Vifungo vya ndani ni hatari. Vinaweza vikatembea na wewe binti yangu ukawa na roho ya kukataliwa. Ni vifungo vya ndani. Vifungo vya ndani huwa ni hatari mno. Kama Paulo na Sila wametupwa wakawekwa gerezani, ni vifungo vya ndani, wakapambana na waliachiwa kwa jina la Yesu. Na lazima na wewe upambane. Sema kwa jina la Yesu, nitaachiwa, nitaachiwa hayo magonjwa, hayo mateso, hizo ndoto mbaya, hivyo vifungo vya ndani vinayenitokea, kuota ndoto vinakula vyakula, kuota waliokufa, kuota majeneza, kwa jina la Yesu, kupelekwa vijijini, ninatoka kwenye hicho kifungo, kwenye hicho kifungo ninatoka kwa jina la Yesu, ninalipua hizo ngome katika jina la Bwana.
Nitaachia kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka natoka, natoka, naachia ewe kifungo cha siri, lazima utaachia katika jina la Yesu. Natoa nafsi zao, natoa nafsi zao katika jina la Yesu, nachomoa kila washa katika jina la Yesu.
Amen. Vifungo vya ndani katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 17. Mstari wa 7. Mithali 22:7. Vifungo vya ndani. Vifungo vya ndani vinaweza kuwa hata ni madeni.
Nasema
Kuna madeni yanakufanya yamekata mawasiliano, hata simu unaiona chungu. Yaani unakaa hivi uthubutu kupokea simu. Ukikuta namba ngeni unaiangalia mara tano tano. Mpaka mtu aliye pembeni akwambia si upokee simu mama. Ambia wewe iache. Mwambie mzee vifungo vya ndani. Hutaki kabisa kuiona simu. Na ni ya kwako. Umeichaji, ina kila kitu, mawasiliano yako mpaka inakata. Alafu naye anaitwanga tena. Akitwanga tena anakurusha na message. Tabu, unakaa unazima. Unaizima. Ukikaa tena hata ukibadilisha line watakutafuta. Vifungo vya ni kweli kinatesa. Msomo.
neno la Kristo linasema tajiri humtawala maskini,
Tajiri anamtawala maskini.
naye akopaye ni mtumwa wake akopesha.
Kwa hiyo hichi ni kifungo kinatembea na watu, kinakushika, kinaondoa mawasiliano. Saa ingine unapigiwa ni simu yenye baraka, lakini kwa sababu kuna kifungo cha ndani, hata simu ya baraka huijui. Saa ingine unasema wacha nijikaze, unajikaza, unaanza kukemea kwanza kabla hujaipokea. Kwa jina Yesu naipiga navunjika. Jina Yesu namnyamazisha. Ukishamaliza ndio unapokea. Unasikia, kumbe ni baba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kumbe ni baba. Kifungo cha ndani. I say, hebu tuangalie. I say saa ngapi? Naomba msije mkanini hapa. Sitaki usikie maneno. Twende katika kitabu cha Yoshua sura ya 7 mstari wa 19 hadi 20. Yoshua sura ile ya 7 mstari wa 19 na 20. Yoshua huyu ni mtu mmoja aliitwa Akani. Alipokuwa ameingia katika hekalu la Mungu, lakini yeye bado ana roho ya wizi. Ni mwizi, lakini yuko kanisani. Vifungo kama hivi vinaweza vikakutesa sana. Ndio maana ninashangaa kwenye nyumba ya Mungu. Hata hapa mahali mkae, wewe sahau simu yako hapo, Ingia kwenye maombi, tunaomba hapa uone cha moto, ndio utajua wako watu hapa majamaa ambapo bado yana vifungo ndani. Hata ukikemea wewe kemea tu, lakini nakwambia wako hapa wahuni. Yaani kanisani wao wanaona ni mahali safi, nasema hapo ukichukua hapa kina baraka, kimeombewa, kina upako. Acha kuhuni, si watu wameibiwa wanaibiwa. Hata mimi mwenyewe nimeibiwa. Nakuja kuombea, lakini anachukua simu. Hata juzi hapo imeibiwa carpet, inachukuliwa. Yaani waone tu watu unaangalia kwenye uso hivi. Mungu anasema usitazame sura. Mimi siangalii kama mwanadamu angalia. Sema mwanadamu tazama nje, bali mimi natazama moyo. Kwenye moyo kuna kifungo. Kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza ile 16 mstari wa 7 anaeleza, mimi naangalia moyo, siangalii kama mwanadamu angalia. Unaweza ukajisifia sana, lakini si kwenye roho yako. Kwenye roho yako wewe bado ni mwizi, hujaachilia moyo wako kwa Mungu bado.